Niweze kuchukua nafasi hii nimshukuru Mungu kibali na nafasi ambayo amenipa in absentia, ambao ni wazazi wetu wa kiroho, waanzilishi wa huduma hii, mchungaji na mama Gibson Maina, kwa kunipa nafasi kuweza kusimama mbele yenu siku ya leo. Pia niweze kushukuru wachungaji wenza, wazee wa kanisa, deacons, huo ni uongozi wa kanisa pia, kuweza kuunganika na mchungaji na kunipa ruhusa, na wewe pia umeketi chini, niweze kushukuru Mungu kwa sababu ya ujio wako. Wengi walitamani kuja, lakini wewe umepata nafasi. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwamba umeketi chini kuweza kusikia sauti hii, na ninaamini kwamba Bwana atakubariki. Bwana apewe sifa. Wafalme ni wa Pili, Second Kings chapter number 5. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Najua hii ni hadithi ambayo tumeijua, tumeishi kuisoma, pengine umeisikia mahali, ukahubiriwa mahali, lakini nataka nimshukuru Mungu ni maana ametupa nafasi tena tukaweze kusikia neno lake. Ni maana neno lake ni jipya kila siku na kila siku, kila wakati neno la Bwana linao ufunuo mpya. Bwana apewe sifa. And so I believe kwamba hili neno it will come with newness, and that newness will refresh our very lives in the name of Jesus. Second Kings chapter number 5. Naona tumeweza kuwekewa kwa screen, kwa hivyo tutaweza kusoma kwa pamoja, tufuatane kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Ninaamini itakuwa ni siku ya kubarikiwa. Biblia inasema, now Naaman was commander of the army of the king of Aram. He was a great man in the sight of his master and highly regarded. Because through him the Lord had given victory to Aram. He was a valiant soldier, but he had leprosy. Bwana apewe sifa. I want you to underline that part. He was a gallant, he was a valiant soldier, but he had leprosy. Kuna mengi ambayo yametajwa kumuhusu, lakini pale nyuma in some few words Biblia inasema but he had leprosy. Mstari wa pili unasema, now bands from Aram had gone out and taken captive a young girl from Israel. And she served Naaman's wife. She said to her mistress, if only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy. Naaman went to his master and told him what the girl from Israel had said. By all means, go. The king of Aram replied, I'll send a letter to the king of Israel. So Naaman left, taking with him 10 talents of silver, 6,000 shekels of gold, and 10 sets of clothing. The letter that he took to the king of Israel read, with this letter, I am sending my servant Naaman to you so that you may cure him of his leprosy. As soon as the king of Israel read the letter, he tore his robes and said, Am I God? Can I kill and bring back to life? Why does this fellow send someone to me to be cured of his leprosy? See how he is trying to pick a quarrel with me. When Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him this message: Why have you torn your robes? Make the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. So Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house. Elisha sent a messenger to say to him, Go, wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored and you will be cleansed. But Naaman went away angry and said, I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of my leprosy. Are not Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, better than any of the waters of Israel?
Could not I wash in them and be cleansed? So he turned and went off in a rage. The man's servant went to him and said, "My father, if the prophet had told you to do some great thing, would you not have done it? How much more then when he tells you, wash and be cleansed?" So he went down and dipped himself in the Jordan 7 times, as the man of God had told him, and his flesh was restored and became clean like that of a young boy. And then Naaman and all his attendants went back to the man of God. He stood before him and said, "Now I know that there is no God in all the world except in Israel. Please now accept a gift from your servant." Bwana apewe sifa. Nataka tukaweze kuangalia ile hadithi na ninaamini kwamba tutaweza kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Na ujumbe wangu siku ya leo, ama kitu ambayo nimeipa somo yangu siku ya leo ni kwamba above all you need God. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote unahitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hapa tumeletewa mtu ambaye anaitwa Naamani, na Biblia imeweza kumpa sifa ambazo ni nyingi. Na Biblia inasema kwamba he was a general, he was a commander of the army. Na Biblia inazidi kusema kwamba kupitia yeye Mungu akawa amempa ama ameipa ile taifa ushindi, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye aliheshimika, hata mfalme mwenyewe aliweza kumheshimu. Nikaweza kusoma katika wakati ule, he was the best of the generals. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika ulimwengu wote kwa wakati ule, Naaman was the best. Na ukisoma mahali pengine tuliweza hata kusomewa hapa na mzee wetu Ngaruya wakati wa Ahabu na huyu mfalme anaitwa Jonathani, wakati walipoenda katika vita, kuna mtu mmoja ambaye aliweza kuwa ametupa mikuki yake ikaisha, na akawa tu amebakisha mkuki mmoja, na akachukua ule mkuki, na Biblia inasema he was just, alitaka tu kuitupa tu kiolela olela, lakini ule mkuki ndio ulienda ukaweza kumshika Ahabu katikati ya mabega yake na ukawa ni chanzo cha kifo chake. Na kwa hivyo wale ambao ni wasomi wa Biblia wanasema huyu mtu ambaye aliachilia huyo mkuki could be Naaman. And so alikuwa ni mtu ambaye he was great in skills, he was experienced. Na amepewa, akaambiwa ni mtu ambaye alileta ushindi mkubwa katika nchi yake. Lakini mahali ambapo tumesoma Biblia inasema kuna kitu kikawa ambacho ni kama mwiba, kitu ambacho aling'ang'ana nacho. He was leprous. Bwana apewe sifa. Na leprosy wakati ule it was a condition. Na unapata it was like a package. Ukiambiwa uko na leprosy ni kama ilikuwa ni magonjwa mengi ndani ya moja. Bwana apewe sifa. Ni jina moja linatumika kuweza kuashiria magonjwa mengi. Wakati mwingine ungekuwa una katika vidole ama viungo vya mwili, wakati mwingine inaacha patches. Patches zinaitwaje kwa Kiswahili, Jairus? Inaacha maalama alama. Kwa hivyo zile alama zilikuwa zinakaa kama njivu. Ukiona njivu, mtu ambaye amejipaka njivu, ama wale ambao wanaenda katika mijengo na mtu amebeba simiti, ukimwona jioni atakuwa anakaa kitu kingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo ikikupata katika mwili wako unakaa njivu, hata ukijiosha unabaki kuwa mtu ambaye amejiingiza katika majivu. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ijapokuwa huyu mtu amekuwa na sifa hizi, ameongoza taifa lake, ameongoza jeshi la taifa lake katika ushindi mkubwa, akawa ameng'ang'ana na hili neno ama akawa ameng'ang'ana na hili jambo. Na siku ya leo you are not different. Kila mtu aliyeketi chini ya sauti hii, mimi nikiwa mmoja wenu, kila mtu anayo hali ambayo anang'ang'ana nayo. Wewe umeokoka, ndio unampenda Mungu, lakini utapata there is something you struggle with. Mahali ambapo tumetoka katika jamii zetu, familia zetu, unapata kila familia kuna jambo ambalo ling'ang'ana nalo. Bwana apewe sifa. Inaweza kuwa pengine ni ugonjwa, na ule ugonjwa umekuwa ni kama wa kijamii, mnasema ule ugonjwa, mnaona, unaona ulikuwa na babu yenu, ulikuwa na nyanya, umepata huyu, umefikia kwa mjukuu. Kwa hivyo unapata kuna jambo ambalo katika hiyo jamii Wanang'ang'ana nayo. Bwana apewe sifa. Katika jamii unaweza pata unapata jamii zingine zinang'ang'ana kwa umaskini, jamii zingine zinang'ang'ana kwa laana, unapata kama ni mabinti pale hawezi kuoleka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu kuna hali ambayo anang'ang'ana nayo. Bwana apewe sifa. Hata wachungaji wana hali ambao wanang'ang'ana nayo. Bwana apewe sifa. Najua maswali mengi hatutauliza, like our very own general himself. Kuna kakitu unauliza huyu ni mtu wa Mungu anatumika na Mungu, lakini kuna kakitu tu huwa anang'ang'ana nayo. Bwana apewe sifa. Sijui ni hasira ama ni nini. Makofi itatembea, utaambiwa wewe wacha kulala hapa nyuma, songa huko nyuma. Bwana apewe sifa. Najua wengine wetu katika TikTok, unajua tutashangaa sasa huyu ni mtumishi wa Mungu jinsi gani. Kuna kitu ambacho mtu atang'ang'ana, ndiyo umeokoka. Bwana apewe sifa. Wakati wa Musa, Musa akawa ni mtumishi wa Mungu, lakini Musa akawa kuna jambo ambalo atang'ang'ana nalo. Ni mtu ambaye angeongea, angezungumza na Mungu, lakini katika hali ya makasiriko Musa akawa ameng'ang'ana na ile hali. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ambaye tunasoma katika kitabu cha Chronicles ambaye anaitwa Yabezi. Yabezi akawa ni jina ambalo alilipewa na likawa limemtatiza, akawa ni jambo ambalo ameng'ang'ana nalo katika maisha yake. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu kama Daudi, ndiyo akawa ni mtu ambaye amempenda Mungu, hata Mungu anatoa ushuhuda kusema this is a man after my own heart. Huyu ni mtu ambaye ananipenda, lakini akawa ameng'ang'ana na dhambi, dhambi ya uzinzi. Bwana apewe sifa. Ukiangalia mtu kama Paulo, Biblia inasema kuna kitu ambacho aling'ang'ana nacho ambacho anasema the thorn in the flesh. Akawa ni mtu ambaye ataandika vitabu vingi, mtu ambaye atatumiwa na Mungu, lakini kuna jambo ambalo ameng'ang'ana nalo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana kwa huyu mtu ambaye tumemsoma ambaye anaitwa Naamani, jambo ambalo akang'ang'ana nalo ikawa ni ukoma. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema wakati mmoja wakawa wameenda katika vita na wakaelekea katika nchi ya Israeli na wakaweza kupiga Israeli na wakaweza kushika some of the Israelites kama mateka, wakawapeleka kule kwao Syria. Na Biblia inasema kati ya wale mateka kukawa na msichana. Biblia haipeani jina lake, inasema tu ni msichana mdogo, na ambaye yule msichana aliweza kupatiwa katika mke wa Naamani ili aweze kumfanyia kazi. Akawa ni maid, akawa ni house help, akawa ni house manager katika nyumba ya Naamani. Bwana apewe sifa. Biblia inasema haya mazungumzo, unajua mazungumzo hii hali, unajua mazungumzo inatokanga bedroom huko inaishia, unapata sasa hiyo hali si ya bedroom, inakuja sitting room, unapata sasa imetoka nje. Na ninaongea hii with all the respect. Ndio mambo mengine pengine kama kuna jambo za couple mnang'ang'ana nayo, ndio iweza kufikia yule house manager. Inamaanisha hiyo ni jambo ambalo sasa si ya bedroom tena, si ndio? Sio ya sitting room tena, ni jambo ambalo sasa ni wazi, iliko katika public domain. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo katika huyu msichana hii hali ikawa ni mbaya sana, mpaka ikawa imeweza kumfikia. Bwana apewe sifa. And there is a lesson that we are learning from here. Huyu msichana alikuwa ameshikwa mateka. Ni mtu ambaye angekuwa amekasirika na Mungu wa Israeli, Mungu wao. Maana kuna mambo mengine haelewi, mbona tukashikwa mateka, mbona tumeendwa katika nchi ya utumwa, mbona tumekuwa huku tunafinyika. Lakini wakati hii hali ilipofika kwake, huyu msichana hakukimya kuweza kushuhudia kuhusu Mungu wake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akawa akisema, mimi ninajua kama Bwana wangu angeweza kwenda katika nchi ya Israeli, I know of someone, and so basically this is what she said, I know of someone who knows someone that can heal this condition. Akawa akisema, ninajua nabii wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu na Mungu wa Israeli ambaye anaweza kuponya katika hii hali. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote, you need God. Tunamhitaji Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Naamani kawa ameambiwa kuna mtu, na unajua as a general ni kama mtu mkubwa. Unajua huyu mtu alikuwa amejaribu kila kitu. Kama ni mahospitali alikuwa amejaribu, kama ni wapi alikuwa amejaribu. Na kwa hivyo wakati aliposikia kuna mahali ambapo anaweza kupata msaada, Huyu mtu it was maximum speed, minimal delay. Angekawia tena, ilikuwa ni aende ili aweze kupata msaada katika maisha yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akaenda kwa mfalme wake ama kwa kiongozi wake, akamwandikia barua ndani za pasi. Huyu mtu hata katika airport wapi, katika ambavyo katika kule kupita katika mipaka, huyu mtu angezuilika, maana he has a letter from the king himself. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akapewa barua, akaambiwa pelekea mfalme. Akachukua barua akaenda kwa mfalme wa Israeli. At that time Biblia inasema the king of Israel was Joram. Akapelekewa barua, na ile barua ilikuwa imesema aliye na barua mkononi hii ni mgonjwa, kwa hivyo umponye. Sasa mfalme akawa ameghadhabika sana, akakasirika, akauliza, mimi ni Mungu niweze kuua, niweze kuponya, mbona huyu mtu ananitafuta? Mfalme akawa lile jambo limemhuzunisha sana, limemkasirisha, limemkera, akararua mavazi yake. Na Biblia inasema hiyo hali ama vituko hizo zikaweza kumfikia mtu wa Mungu ambaye ni Elisha. Akatumana kwa mfalme akamwambia, mbona umerarua mavazi? Mbona umefanya hivi? Wewe si utume huyu mtu mara moja, naye ataweza kutambua kwamba katika nchi ya Israeli kunaye Mungu. Kwa hivyo mfalme akaweza kumtuma Naamani. Naamani pamoja na vikosi vyake, wale ambao walikuwa wamemfuata. Being a general lazima angekuwa na ambao ni chini yake wamemfuata, wakaelekea kule, na Biblia inasema wakaenda wakafika katika lango la mtumishi wa Mungu. Biblia inasema wakati mtumishi wa Mungu alijua wako katika kwa gate, hakutoka. Akamtuma mtumishi wake ambaye anaitwa Gehazi, akamwambia nenda umwambie mara 7 ajitumbukize katika mto Yordani, naye atapona, ngozi yake itaweza kurejea. Kwa hivyo ule upele ni kama upele utakuwa umeisha, na ile ngozi itakuwa imenyoka, itakuwa kama ngozi ya mtoto. Biblia inasema lile jambo alikwenda vyema na Naamani. Naamani alifikiria, unajua he is coming from an army, na unajua kuna vile huwa wana baby nose, unajua mkubwa with his ego anataka sasa yeye ni mkubwa, mtu wa Mungu aweze kutoka. Hata mwenyewe anasema I thought he would come out, aweze kuomba Mungu wake, na mahali ambapo kuna upele aweze kufanya nini? Kuniekelea mkono na aniponye. Lakini ona, hajatoka, ametumana tu, ametuma mtumishi wake. Na ile jambo likawa amemkasirisha zaidi ya yote, akaambiwa nenda katika mto Yordani. Ukisoma ama ukiangalia, ukifanya utafiti, mto Yordani, it was a very big river, but it's like it was a seasonal river. It's like our river here. Wakati kumenyesha huu mto utafurika, lakini wakati wa kiangazi utapata maji yameisha, kumebaki matope. Kwa hivyo wale ambao ni wasomi wa Biblia wanasema wakati huu ni kama ulikuwa ni wakati wa kiangazi. Kwa hivyo mto Yordani ulikuwa umekauka, ni matope ilikuwa imebaki. Ni unajua ile yale maji ya chini ambayo ni machafu yananuka. Kwa hivyo hapa ndio unaambia mtu ambaye ameheshimiwa, mtu ambaye ni general, mtu ambaye ameheshimika jinsi hii, umwambie akajiingiza katika matope. Bwana apewe sifa. Najua wengi wetu tunaishi hapa Ngimo. Ukitembea kutembea unapatanga na zile peppa pig, zile nguruwe hapa zikitembea tembea zikipata maji kuna matope, inataka kufanya nini? Na nini? Kwa hivyo unaonanga sura yake. So huyu jamaa alikuwa ajitumbukize akae kama hao nguruwe, bana apewe sifa. Na unajua sasa kuna watu ambao wanamfuata. Yeye ni mkubwa wao. Sasa waende kuona, naamini alikuwa amevalia hata mavazi ya kijeshi. Because ukiwa jeshi lazima hata mahali unapoenda, yule president ambaye anaitwa Traore ambaye ni wa kule Burkina Faso na zile nchi ambazo zimeweza kumilikiwa na military, unapata hawezi, ni vigumu sana kumpata ati amevalia suti. Unapata tu ndio ni kiongozi za president, lakini yeye amevalia nini? Yale mavazi ya wanajeshi. Kwa hiyo ninaamini sasa, naamini anaangalia watu sasa, wale ambao wanampigia salute wanamwambia yes sir. Sasa nikajitumbukiza katika matope. Na hili jambo likawa limemkasirisha sana, na Biblia inasema akaenda amekasirika. Lakini katikati ya wale ambao waliandamana naye, thank God, kuna mtu ama kuna wazee ambao walijawa na hekima, wakamuita baba yetu, kama mtumishi wa Mungu amekuambia ufanye jambo kubwa, si ungefanya? Sasa hili jambo ambalo amekwambia si ni rahisi, si uende? Sasa ikafika mahali hii hali yake, maana ilikuwa imemsumbua sana, ikaona ni lazima aende.
Kwa hivyo wakaelekea wote, ninaona wakielekea wakaelekea, akijua pia kuna mto huyu, kuna mto hii ambayo it is fresh water, ambayo iko na maji mengi, ambayo ni mizuri, lakini ninaelekea katika kujitumbukiza kwa matope. Bwana apewe sifa. Biblia inasema akaenda ni kwa matope mara ya kwanza. Unajua kama ni sio kujitumbukiza tu, unasimama kwa, ilikuwa unajitumbukiza, si unatoka pale kando. Ndio sasa uweze kuhesabu, urudi mara ya pili, uweze kujitumbukiza tena, utoke pale nje. Kwa hivyo huyu jamaa anajitumbukiza mara ya kwanza, anatoka pale nje, wale wako kule kando wamwambie yes sir. Hiyo ni mara ya kwanza. Ya pili anarudi tena, Bwana apewe sifa. Anatoka anawatazama, wanamwambia uliambiwa ni mara saba saa. Anarudi tena, Bwana apewe sifa. Na huyu jamaa angefanya mara sita akose kufanya ya saba, angepona. Kwa hivyo ilikuwa ni ya Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Biblia inasema baada ya kujitumbukiza mara saba, kulingana na neno la mtumishi wa Mungu, akawa amepona na ngozi yake ikaweza kurejea jinsi alivyotabiriwa na kuambiwa kama itakuwa ya mtoto. Bwana apewe sifa. Na maana akaweza kurejea kwa mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia now I know kwamba hakuna Mungu mwingine katika ulimwengu wote kama Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Na alikuwa amebeba mali nyingi, na nikaweza kuangalia zile pesa alikuwa amebeba mchungaji. It was millions and millions of money. Sasa mtumishi wa Mungu alikataa, lakini huyo mtu si angekuja huku kwetu. Ile kanisa ambayo unaona vile tunawaambia, tunawasukuma, tunawaambia mtoe mageda, hatuwezi toa mageda. Bwana apewe sifa. Hiyo pesa tungejenga ile kanisa ambalo tunahitaji. It was a lot of money. Bwana apewe sifa. So that's a by the way. Na kwa hivyo ninasema katika maisha yetu tunamhitaji Mungu. Katika maisha yako unamhitaji Mungu. Naamani akawa ni mtu mwenye sifa. He was a valiant soldier, he was a skillful soldier, he was a general, one of the best, ambaye ameenda vitani na hajashindwa vita, na kupitia yeye Mungu akawa amewapa ushindi. Lakini kuna jambo ambalo aling'ang'ana nalo, mahospitali, madawa yote, mataifa yote, kapata hawezi kupata msaada. Bwana apewe sifa. Na nikawa nikisema katika maisha yetu kila mtu kuna jambo ambalo huwa anang'ang'ana nalo. Wewe ni mama ambaye umeokoka vizuri, lakini kwa plot wa mama anajua yule mama wa mshene ndio huyu. Bwana apewe sifa. Kuna wazee ambao unapata ndio huyu, ndio mzee ameokoka, anampenda Mungu, lakini anasemanga pombe iwezi tupa nikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapata kuna kakitu. Na Jumapili wakati mchungaji alikuwa amesimama hapa kati, alikuwa anahubiri akisema ni vyema uweze kuokoka kila sehemu. Kama ni mdomo wako pia uokoke, kama ni mkono. Kuna watu, unajua kuna watu tu wakipitia mahali waone kitu, si wao, lakini mkono tu unataka tu kuchukua. Hajapewa. Na ukienda kwa kina Jairus anakuambia hajaiba, it's only alichukua without permission. Bwana apewe sifa. Yeye hakuiba, lakini alichukua pasipo na ruhusa. Kwa hivyo unapata tu mkono unataka tu kuchukua. Bwana apewe sifa. Lakini hata kama utang'ang'ana na haya mambo, unamhitaji Mungu. Wewe zidi kumpenda Mungu, wewe zidi kumtumainia Mungu. Bwana apewe sifa. Kasema Musa alikuwa ni mtu wa makasiriko, lakini ni mtu alipia amtegemea Mungu, na hata katika makasiriko yake akawa amefanya kazi ya Mungu na akawa Mungu ameweza kumheshimisha na akaweza kuwa amefanya makubwa. Nataka tuweze kuangalia mambo mawili katika hadithi ambayo tumesoma. Wakati tunamtegemea Mungu, wakati tunamhusisha Mungu katika maisha yetu, kuna mambo mawili ambayo ningependa tuweze kusoma katika hadithi hii. If you are keen to read through kifungu ambacho tumesoma, huyu Naamani aliambiwa aende wapi? Aende Israeli akakutana na nabii wa Mungu. Lakini ona mahali anaenda. Sasa anaenda kwa mfalme. Mfalme anamwandikia barua aende kwa mfalme. He was not sent to see the king. He was sent to see the prophet. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo unajua, kuna vile tunataka Mungu afanye mambo kulingana na njia yetu. Hatutaki tumruhusu Mungu aweze kufanya mambo kama Mungu. Bwana apewe sifa.
Ndio tuko hapa, unaomba, kuna jambo unamtumainia Mungu. But it's like you are telling God you need to do my way. Lazima ufanye katika njia hii. Bwana apewe sifa. Lakini jambo la kwanza ambalo ningependa siku ya leo ni kwamba tuweze kumruhusu Mungu katika maisha yetu na tuweze kumruhusu aweze kufanya njia yake. Na Jumatano wakati nilipokuwa hapa nikawa nimekumbushwa wimbo ambao mwimbaji aliimba akasema, where he leads me I will go. Sio mimi nikimuongoza, ni Mungu akiniongoza. Mahali atakaponiongoza nitaelekea. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunahitaji Mungu na tunahitaji tumpe nafasi aweze kufanya katika njia yetu. Elijah alijua huyu mtu ako na kimbelembele mingi sana. Amekuja yeye anataka mtu wa Mungu amkutane, pengine amuhug, aweze kumkaribisha, pengine aweze kumwambia keti chini, kama kuna chai pengine awekewe chai. Sisi ni Waafrika and we say Africa is our business, eh? Kwa hivyo Waafrika sisi ukialika mtu ama mtu akija kwako, si kwanza unamkaribisha kama ni kachai hivyo, si ndio? Na Biblia inasema mgeni akija hata kama si at least glasi maji. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anatarajia atakaribishwa, ashikwe ugeni, lakini kelele yake na ego yake imruhusu. Lakini hivyo sivyo Mungu anavyofanya kazi. Bwana apewe sifa. Na mtumishi wa Mungu akajua, oh, wewe uko na kielele, mentality yako, wewe umetoka katika jeshi mahali unapeana, unajua kuna kuwa na mtaratara, ni kama unataka mambo yafanyike katika njia fulani, lakini Mungu akawa ako na njia yake. Bwana apewe sifa. Elisha hakutoka, nimesema akiwa tuko ndani alijua amefika huko kwa gate. Kaambia Gehazi, nenda umwambie akafanye hivi. Na sio hivi pekee, nenda ukamwambie ni mto Yordani. Yule jamaa akawa amekasirika akisema, si kuna mito mingine miwili katika Damasiko? Mbona zaidi, mbona nisituma huko? So huyu mtu kuna vile alitarajia ama alikuwa ni kama mwenyewe ndio anataka kusema si nifanyiwe hivi, si niende hivi, lakini Mungu ako na njia zake. Bwana apewe sifa. Wewe msichana ambaye hujaolewa ama pengine mama ambaye hujaolewa na unamtumainia Mungu kwa sababu ya mzee, na mimi sisemi ni ubaya, it is good to have all the characteristics you need in a man. Bwana apewe sifa. Najua mchungaji Lucy, ukisimama hapo utasema wakati ulipokuwa unaombea mume ulisema nataka kuwa na 1 1 2 1 2 1 2. Kwa hivyo wakati Pastor Robert alijitokeza ukaona at least hata kama haja meet all the requirement, at least ame meet some, na ukaweza kuingia ni box yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo huwa tuko na ile tunataka, I want this tall handsome man, I want this tall black, I want this, I want this. Kama sisi wazee ama sisi wanaume hatujuangi what we nini with light skin. Tukiona light skin kama unakwanga. Kwa hivyo unataka una make sure unaambia mtu I want light. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuletea a dark skin. Na maana kuna vile wewe una mtazamo wako umekuwa ni light skin, you miss out. Bwana apewe sifa. You need God. Na zaidi ya yote unahitaji kumruhusu Mungu aweze kufanya kama Mungu na uweze kufuata ama uweze kufuata maagizo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Many have missed it. Bwana apewe sifa. Wengi wamekosa, maana kuna ile walieka ikiwa pale juu na wakakuwa static. Ni kama wakaambia Mungu ni lazima ikuwe hivi, na kama si hivi basi wacha ikae. Bwana apewe sifa. Kama si kafagara basi hakuna ugali. Kuna that advert ambayo inasonga, unasema amechelewa, sijui ametuma na ameleta unga ingine ya kawaida. Mwingine anasimama anasema hapana, kama sio kafagara nini, wacha ikae. Bwana apewe. Na kwa hivyo umekuwa kama hiyo kafagara, unaambia Mungu kama sio hii wacha ikae. And many have missed the opportunities. I know people wengine pia wakiwa wameketi chini ya upako huu na Mungu aweze kutusaidia. We are looking to serve in big churches. Wewe wakati umekuja kanisa ambalo ya mchungaji Maina ambaye tunaweza kuhesabu watu 1, 2, 3, wakati mwingine wakati watu wameelekea nyumbani umebaki hapa watu wawili watatu, you feel like you are not fit for such ministry. Na kumbe wewe hujui baraka yako iko mahali pale.
Wewe you Bwana apewe sifa. Sitataja majina. Bwana apewe sifa. Nimeambia kidomo changu kijifunza kunyamaza. Bwana apewe sifa. But we are okay. Kuna such kind of people. Joshua, kuna watu ambao hawawezi kuja kama kongamano kama hili. Kanisa la hema. Wanaangalia status yao, wanaona hapana, mimi nahitaji kuwa Nairobi Baptist. Kwa hivyo huyo mtu atapiga gari mafuta aweze kukanyaga mpaka Nairobi Baptist, maana anahisi yeye kiwango chake kiko huko. Lakini baraka zako haziko huko. Baraka zako, sauti ya Mungu juu ya maisha yako iko hapa. I'm not campaigning for this church, eh? But hata kama nina campaign, I thank God because everybody hapa, najua tuko kule nje, tuko hapa ndani. Kwa hivyo kila mmoja ni wa huduma hii. Bwana apewe sifa. Ukisoma hii hadithi ya huyu mwimbaji anaitwa Nathaniel Bassey, it's a story we all know. Vile Mungu aliweza kumwelekeza to serve in a small church. Na ni mtu ambaye mtu wa Mungu amemtia mafuta, angesema hapana, my status, unajua kila ninasikia kiko ndani yangu. Mimi nahisi nahitaji kwenda to serve, to minister in a big church. Lakini yule mtumishi wa Mungu akaweza kutii. And in a very small church far away from city in a village, akaenda pale na akaweza kunyenyekea chini ya mchungaji, pengine in quotes tutasema hakuwa na upako, but his breakthrough was in that church. Bwana apewe sifa. Pale akaweza kujifunza sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu in that small church. Ikamuhimiza, mbona usijifunze kucheza ile flute? Hiyo siku ya leo huyo jamaa akisimama na apige hiyo kitu, kila mtu atasimama asikize. Bwana apewe sifa. When Trump alikuja, alichaguliwa, niliona in the whole world he was the only person who was invited to go and katika ile inauguration ceremony, he was there. Bwana apewe sifa. Someone who chose, akasikia sauti ya Bwana, ego yake akaiacha chini ya kiisi, ako na upako jinsi hiyo, but in a small church far away from city, he obeyed God. You need God. Unahitaji Mungu, na zaidi ya yote unahitaji Mungu aweze kukusaidia na aweze kukuongoza. Na nimekawia kwa kusema, mwimbaji akaimba akasema, where he leads I will follow. Mahali Mungu atanielekeza nitafuata. Wakati wengine tumesoma, na ni vizuri kusoma. Mimi sisemi yeye mambo usifanye, ni kusoma. Kama mimi nimesoma, nimepata degree, nimekwamia hapo, I'm expecting my children waweze kusoma, pengine wapate ma masters waende juu yangu. Kwa hivyo nikisema hivi usione, I'm not trying to negate. Wakati tumesoma tumepata madegree and all that. Unajua wakati umetoka shule unakuanga so ambitious. You want to go and work in those big, big companies. Unajua the Safaricom, the giants companies of this nation. Yani uko kiwango, yani umejiwekea kiwango cha chini. And many of us have missed such an opportunity because wewe unataka kwenda kufanya kazi in that big, big organization. So when a small organization ambayo inaanza iko na watu wawili, pengine mwanzilishi ambaye ni CEO na secretary, na wewe ukiitwa uende ukafanya kazi pale, huwezi, maana utasema watu watatu, kampuni ya watu watatu. But hujui it is a foundation, you are building a foundation, and that God will jumpstart you from that to that big company. Bwana apewe sifa. And so many of us have missed such an opportunity. Maana tungependa maisha yetu ichukue mkondo fulani, lakini wakati Mungu ametuongoza katika mkondo fulani, unapata inakuwa ni jambo ngumu and we miss it out. Huyu jamaa nimesema kama angekubali akashurutishwa na wale watu ambao walikuja pamoja na wakamwambia baba yetu, Our general sir, ungeambiwa ufanye kitu kikubwa, singefanya. Sasa kujiosha mara saba ni kitu ya kukatalia. Bwana apewe sifa. Na akaweza kutii. Kama hakutii, siku ya leo hatungekuwa tunasoma hadithi yake, na kama tunaisoma tungekuwa tunaisoma kwa njia nyingine tofauti. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunahitaji kuwa makini sana.
Wakati tumemtumainia Mungu na tumemruhusu Mungu katika maisha yetu, that we may listen na tuweze kuchukua kile ambacho Mungu anatuambia tufanye. Bwana apewe sifa. If God tells you to do this, mchungaji amesimama akasema watu in the Old Testament walikuwa wakifanya, wako na ufahamu, lakini wangefanya hata kama wajui, lakini wangefanya. Siku ya leo kuna neema, kuna ufahamu, Mungu aweza kufunua mambo mengi kwetu. Kwa hivyo hata wakati Mungu amekuelekeza ukafanya kitu fulani, hauendi kufanya kama mtu ambaye ajui unafanya ni kwa nini. Mungu atakupa sababu na utakuwa unaelewa ni kwa nini umefanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo I want to encourage someone this afternoon. Ego, our ego, ule ubinafsi unajihisi wewe sasa, wewe status yako. You need to be very careful with your ego. Bwana apewe sifa. Siku ya leo hii story ambayo imeleta tumbo joto, huyu kijana ambaye aliuliwa. Kijana si mwanzilishi ama hakuwa the author of that information. Alifanya nini? He just forwarded. Lakini ni maana kuna mtu amesimama mahali ambaye ni Deputy Inspector General. Na sasa wewe ni kijana mwalimu, just a blogger. Wewe unasema hivi, una forward kunihusu. Kwa sababu ya hivyo utanijua. Bwana apewe sifa. Sasa ona, sasa ona, sasa ona. Sasa ona mahali imemweka. Sasa ona. Bwana, hata wewe si unaona? Hata wewe si unaona? Sasa ona. Lakini huyu mtu angeona ile kitu na aweze tu kuibrush na ego yake tu iache chini, aseme we endelea. Hata asijibizane, hata siku ya leo I'm sure some of us hatungejua kwamba kuna watu wanapokeanga 100 million at the end of, was it every day ama at the end of every month? Every day. Hatungejua, maana hiyo story haingetufikia. But because of ego, wewe utanijua, hujui mimi ni inspector general, hujui mimi ni mtu mkubwa. Na pesa. Ikawa na mmoja wa familia ambaye ego yake sasa mama ameolewa, mzee wake ni watu wa familia ninawapenda. Mzee wake ni dereva. Bwana apewe sifa. Si dunishi mtu, Bwana apewe sifa. Naongea with all the respect. Lakini si tunajua mshahara tu ya dereva mahali iko. Wale ambao ni watu, hiyo kitu sio sasa, sasa tunalipa vizuri. Bwana apewe sifa. Baba Winnie, unajua hiyo miaka ya kitambo. Lakini maana tu mama ameolewa na mzee ambaye ni dereva. Sasa kwa kijiji hatuwezi kupumua. Kwa familia hatuwezi kupumua. Ego imefika huku. Sasa hata mpaka anarifaa mzee wake Mpesa. Sasa ukijaribu kumfanyia kitu anasema wewe hujui mzee wangu ni Mpesa. Bwana apewe sifa. Watoto wake wakawa wayward, ni maana sasa mama ego imeenda kule. Kwa hivyo vijana wakienda kuchokoza watu, akichapa watu, akuja aambiwa, anasema huyu mtoto wangu hakuna kitu anaweza fanyiwa, hata akishikwa baba yake anaweza toa pesa zote. Pesa ngapi? Bwana apewe sifa. Ego. Bwana apewe sifa. Katika lugha ya Kikamba tunasemanga inaitwa nguma. Bwana apewe sifa. Yaani unataka sifa tu, unataka sifa. Ndio maana huyu mwimbaji wetu tunampenda sana, anaitwa Elbas, akasema wewe ndiye jihadhari sana, maana nguma hiyo sifa inaweza kufanya usione Mungu. Bwana apewe sifa. Hivyo vile kitila nimehitaji hiyo wimbo, you will prepare, tukimaliza utakuwa naimba hiyo wimbo, si ndio? Bwana apewe sifa. Ninaendelea nilisema ninarenga renga ndio tumalize. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo tukiendelea kumaliza, maana sasa ninafikiri tumerenga ya kutosha, si ndio? Hata tukimalizia hapo mtu asema huyu jamaa hakuhubiri, ilikuwa dakika 20 na Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo nikasema tunahitaji kumruhusu Mungu aweze kufanya mambo na si kwenda kwa Mungu na ni kama tunampa direction, namwambia Mungu fanya hii, fanya hii. Mungu ako na njia yake ya kufanya kazi. Naamani akawa anatarajia kwamba Elisha atatoka aweze kumwombea, aweze kumwekelea mikono, aweze kutamka neno, pengine aweze kugusa mahali ambapo kulikuwa na shida na aweze kupona hapo. Bwana apewe sifa. Lakini njia ya Mungu ni tofauti. Wakati Yesu amekuja na tumesoma through the New Testament, the four Gospels. Wakati Yesu alikuwa anaponya, wengine angewaekelea mikono, wengine angewaambia simama au chukua godoro lako na uende. Wengine angetema mate atengeneze matope aweze kuwapaka katika macho yao.
But hakuna mmoja ambaye Mungu alifanya nini? Alifanya kama mwingine. Kwa hivyo njia yako, njia yangu ni tofauti. Kwa hivyo kama umeona huyu amefanyiwa njia hii na wewe usiende, it's a good foundation, it's a good basis to build your case with God. Kama umefanyia Joshua hii, umempa nafasi ameweza kuenda kuona mataifa. It is a good basis building your case, kuambia Mungu hata mimi najua unaweza kunibariki. Lakini ni maana Joshua ameenda Germany, uenda kuambia Mungu maana ameenda, hata mimi nataka niende Germany. Bwana apewe sifa. Na umekwamilia hapo. Na Mungu, maana Mungu wetu ni wa huruma na Mungu ni mwema. Mungu alete nafasi ya kuambia usiende Tanzania, useme hapana, it is Germany, na kama si Germany wacha ikae. Bwana apewe sifa. And you miss out. Ndio maombi yako yamejibiwa, lakini maana kuna ule mtaratara unataka Mungu aweze kufuatilisha, you miss out. So we need to be very careful. Above all, we need God. Maana nimesema kuna mtu, kila mtu, I included, kuna kitu unang'ang'ana nacho, and you need God in that situation. Hata ukiendelea kung'ang'ana katika hilo jambo, you need God. Unahitaji Mungu. Ndiyo umeokoka, wewe ni mama wa kuheshimiwa, wewe ni mzee wa kuheshimiwa, wewe ni kijana ambaye ni wa kuheshimika, wewe ni kijana ambaye tunajua tuko na matarajio mengi, tuna nini? Tuna imani nawe, lakini kuna kitu, you need God. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine nikimalizia sasa, unajua wakati mwingine we want this high end life. Bwana apewe sifa. Kama ni watoto waende mashule, kama unaishi pale unajua it happens. Na hii ile kitu kwa kina mama sana. Bwana apewe sifa. Kina mama mnisamehe. Nikimalizia mnisamehe. Unapata ni maana mama John nimeona amepeleka watoto wake shule hii kubwa, na mimi nataka pia watoto wangu niwapeleke hiyo ndio tuweze ku maintain ile status quo. Lakini hali yako haikuruhusu. Kama hali yako inaruhusu tu upeleke hapa Akai, asemi Akai ni shule mbaya, it's one of the best. Bwana apewe sifa. Hata mwalimu needs to know nilisema is one of the best ndio tu kitu. Bwana apewe sifa. Lakini maana umeona wengine wamepelekwa shule fulani, unataka kwenda hiyo shule. Ushuhuda wangu, wakati nilipomaliza class 8 nikawa nimepita, na mimi nikajua, mimi hapo nilijielewa, nikajua hapa tuko, maana hata kumaliza hiyo class 8 ni kung'ang'ana. Kwa hivyo nikajua hapa kuna shule mbili ambazo ninaweza kwenda. Maana hata wakati nilipoletewa barua, them days ungeletewa barua na zilikuwa zinauzwa. Kwa hivyo maana principal anajua huyu ni mtoto wa maskini, hawezi kuafford hii shule, hii ameitwa Machakos Boys, ameitwa Makueni Boys, maana hawezi kuafford. Kuna mtoto mwingine ambaye hajapata hiyo marks anaweza, lakini mzazi wake anauziwa. Kulikuwa na hiyo mambo ilikuwa inafanyika. Kwa hivyo ikatendeka hivyo. Kwa hivyo mimi nikajipata niko na barua na nikajielewa, mimi nikajua ninaweza enda shule mbili. One was around 6 kilometers mahali tulikuwa tunakaa, but it was a better school. Ile ingine it was around 3 kilometers mahali ninaishi, mahali kwa kamlima hapo, lakini hii ile shule ikawa haifanyi vizuri. By that time ukapata hata mtoto wa kwanza ukifanya mtihani pengine it's a D minus, hata D plus ni ngumu. Na kwa hivyo kukawa na siasa ama sio siasa, kukawa na mkutano, watu ikawa inataka kubadilishwa ikuwe village polytechnic. Kwa hivyo ikawa hakuna mtu anataka kwenda. Wewe mzazi ukijaribu kupeleka mtoto pale, hata majirani wanakuuliza unapeleka mtoto hapo atafaulu? Because sifa sio nzuri. Kwa hivyo mimi maana ninajua hivyo, nikamwambia babangu mimi, maana najua it is either of the two, na hii moja na mimi hapa siwezi kwenda. Kwa hivyo hata kama ni hii kwa mbali, kwa afadhali it is either that one ama wache ikae. Bwana apewe sifa. Na mzee akang'ang'ana, kaenda ile shule, hata kama nilienda tamu kama inaisha, tamu ya kwanza, maana ni kung'ang'ana. Tamu ya kwanza ikaisha, tamu ya pili si kwenda. Sasa tamu ya tatu nikaenda, kumaliza mwaka tukaingia form 2. Lakini sasa hiyo tamu ya pili ya kwenda form 2 pia si kwenda. Bwana ikashindikana because sasa hata hiyo pesa hiyo shule I cannot afford. Sasa sisi nilisema kama wacha ikae.
Lakini Mungu ni mwema. Wakati mwingine Mungu tu ni mwema kwa huruma zake. So something happened. Ile shule watu walikuwa wanasema ifanyiwe ikuwe polytechnic. Sasa yule mwalimu mkuu akawa amehamishwa katika kila kipindi kuja mwalimu mwingine. Na kwa hivyo watu wakawa wamesema hapa, maana wamebadilisha uongozi, kunaweza kuwa na tumaini. Hivyo katika mwaka wa pili nikauma nyumbani wote. So wakati nilipotaka kwenda shule, mimi ndio alikuwa wa kwanza wa kusema sasa itabidi twende ile shule. Sasa sitarudi kule ambako nilikuwa nimeanzia, sitarudi, nitaenda ile shule nyingine. Bwana apewe sifa. Katika mtazamo wangu nilikuwa naona pengine nikienda ile shule nitaweza kufanya zaidi kuliko kuelekea ile shule nyingine. Bwana apewe sifa. Lakini cha kushangaza, wakati nilipopiga hii utani na nikaenda ile shule baada ya kipindi cha miaka 4. Acha nikwambie kipindi cha miaka 4. Bwana apewe sifa. Najua Rachel huo wakati nilikuwa ni tunakutana katika, because shule yake mahali alikuwa anasomea it was a neighboring school, lakini sikuwa namjua, tulikuwa tunakutana kwa michezo. Na hatukuweza kuongea, maana hata ningemuongelesha wakijua tumetoka. Lakini kwa masomo, kwa michezo hawakuwa wanauma kitu. Tulikuwa tunawapiga wote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na sifa nzuri sasa, tumeanza kuwa na sifa nzuri. Bwana apewe sifa. Lakini kama ule wakati ningemjua nimuone, ai, mimi sasa mistari yangu yote ingekuwa inaenda tu off. Kwa hivyo wakati nilikutana baadaye ndio niliweza kujua mbona ni kama kuna mahali nilikuona. Sasa tukaongea, oh, nikajua ulikuwa shule ya nani, it was a boarding school. Kwa hivyo naona hata hiyo siku singeweza enda hiyo shule. Kwa hivyo anasema sasa wakati miaka ile imeisha baada ya kwenda ile shule, Bwana apewe sifa. All of that zone we were the best. Bwana apewe sifa. Shule ambayo ilikuwa ibadilishwe ikuwa polytechnic. And guess who was leading? Bwana apewe sifa. Do I need to name the name? Bwana apewe sifa. Amen. Hata ile shule ambayo ilionekana bora hawakufika bei. Si ni vizuri wakati mwingine kujisifu. Sasa kuanzia pale mwalimu mkuu akaniambia wewe umefanya vizuri, umekuwa kielelezo kwa wanafunzi. Sasa mimi nikaniambia wewe ukitafuta ama ukijipanga uone mahali utaenda, si ukuje ukuwe mwalimu, to be a peer teacher, encourage the others. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie, nikaenda shule nikaajiriwa tena, nikalipwa 7,000. Bwana apewe sifa. 7,000 was a lot of money. Jairus, si mimi natembea kutoka nyumbani, mimi nakula kwa mama yangu, mimi naenda shule narudi nyumbani, silipi rent. 7,000. Kijana kama mimi 7,000. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kuanzia pale ile shule ambayo ilidharauliwa ikawa imefanya vizuri. Baada yangu wengine wakaweza kufanya vizuri zaidi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo namaanisha there is a way unaweza kuwa unatarajia Mungu aweze kufanya mambo, kumbe baraka zako haziko pale. Kumbe sivyo Mungu angependa kufanya mambo nao. Mimi hata ningeng'ang'ana pengine niweze kumalizia katika ile shule, mimi singeweza kushika ile the grade that nilishika katika hii shule nyingine. Bwana apewe sifa. And so as we finish, we need God in our lives. Na zaidi ya yote tunahitaji kumruhusu Mungu aweze kuongoza maisha yetu. Bwana apewe sifa. Katika kulea watoto wetu tunahitaji Mungu aweze kutuongoza. Vile umeona watoto wa mama fulani ama jamii fulani wamelelewa na ungependa hivyo, pengine hivyo sivyo Mungu, ama hali yako sio hiyo. Mruhusu Mungu na ukubali Mungu aweze kukuongoza. Bwana apewe sifa. Tusimame kwa miguu.